Willy Paul ni msanii mkubwa kwa Kenya, yaani hilo halina kipingamizi, ni msanii mkubwa. Na Willy Paul wala hawezi kuhofia eti Diamond akija baadaye kwa Kenya. Willy Paul ni msanii mkubwa kwa Kenya, yaani ule dogo anafanya vizuri kwa Kenya, sianaelewa vizuri. Kwa hiyo Willy Paul yeye kusepa na kijiji ni jambo, sababu Kenya wana mkuu, ndio maana Sallam SK na Diamond wakawa wanamhofia nani?
Wanaona hapa tutaonekana wahovyo.
Yes. Yeah.
Sawa, sasa mashabiki wakaanza kupiga kelele, wanasema wanataka Willy Paul, Willy Paul. So department ambayo ilikuwa inahusika na hiyo show ikabidi impandishe Willy Paul. Then Diamond asubiri, lakini Diamond akaondoka. Inaonyesha nini? Picha inaleta nini?
Ah, yule dogo ni mkubwa, ni mkubwa kwa Kenya, ni mkubwa. Willy Paul ni msanii mkubwa sana. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo yani haina, yani hiyo no doubt kwamba Willy Paul kwa Kenya huwezi ukamsumbua kwa jambo lolote, kwa sababu ni dogo anayekubalika Kenya na ngoma zake zote ni kali. Kwa hiyo wao tu walijishtukia kwamba nitafunikwa, kitu ambacho which is bad katika sanaa. Wewe kama unataka kuimba saa 10, wewe niweke mimi saa 6, sina maliza show, napumzika zangu. Wewe waga unazunguka na mimi kwenye matamasha makubwa, mimi nawaambiaga wewe sikiliza, mimi nataka niimbe ili nipumzike zangu, niumwagilie moyo huku nianze kuenjoy kuona wasanii wengine wana shanaelewa vizuri, huwaga sisepi na kijiji. Sasa ndio hivyo.
Kwa Diamond wewe sijui kama ulishawahi kuacha kuimba, kuacha kufanya performance, kwa sababu Diamond Platnumz kaacha kufanya performance ambayo huenda hatujui kiasi gani kalipwa. Hii imekaaje? Yani kwamba msanii kaacha kufanya performance siku ya performance, afu ni msanii ambaye katolewa nchi moja kwenda nchi nyingine.
Siwezi kuzungumzia mkataba wao.
Yaani, hatuwezi kusema mkataba, lakini in short hawezi kwenda kuperform bure pale.
Ndio maana nikasema siwezi kulizungumzia swala la malipo, labda management yake ndio inajua, kwa sababu mimi sihusiki walielewana vipi na kwa nini alikataa, na kama alikataa kuperform wamemalizana vipi na waandaaji wa nini. Kwa hiyo hilo mimi alinihusu.
Lakini kwa wewe unavyofahamu msanii ulikuwa mnapeleka wasanii labda mikoani na vitu kama msanii asipopanda na alikuwa anatakiwa kupanda, kiutaratibu tu wa kawaida inakuwaje?
Kuna madhara makubwa, mashabiki wanaweza hata wakavunja viti wakafanya balaa lolote lile. Kwa hiyo gharama wewe lazima uzilipe. Mfano, ilishawahi kutokea Clouds waliandaga show moja Mwanza, ilikuwa ni show ya Wakongwa wa BCBG, lakini wao siku wanaenda BCBG ilikuwa kama kutambulishwa, ila mashabiki walitangaziwa ndio siku ya nini. Kwa hiyo wenyewe wakasalimia tu wakaondoka. Kilinuka, viti vyote vilibebwa, vitu vyote vilivunjwa. Kwa maana yake gharama ya pale Clouds ndio walifanya nini, ndio walilipa.
Kwa namna ambavyo brand ya Diamond Platnumz kaitengeneza kwa miaka hiyo zaidi ya 10 na kwenda kufanya maamuzi kama hayo kwa nchi kama Kenya. Unajua Kenya ni sisi tu, kwa wasanii sisi tuna wasanii bana wanafanya vizuri, si ndio? Kwa yeye kufanya maamuzi kama yale kwa nchini Kenya imemshusha kwa kiasi gani?
Kajaribia. Wakenya mimi nawajua vizuri. Yaani kama kafanya hivyo Wakenya hawezi kumhitaji tena. Mimi nawajua vizuri wale. Wakenya wakishasema no ni no. Yaani ana kazi kubwa sana ya kuwa convince tena Wakenya kuwa na yeye.
So hii inaweza ikawa kwamba asije akafanya performance yote tena nchini Kenya kama asipoomba radhi.
Lazima aombe msamaha. Mimi nawajua vizuri wale watu. Wakenya nawajua vizuri, ni watu wenye msimamo.
Kwa hapo unamshauri Diamond?
Ni ku apologize tu, yani kwamba bwana I'm sorry nini, mnisamee hivi na hivi, ilikuwa hivi na hivi na hivi, basi maisha yaendelee, kwa sababu East Africa is one. Afrika Mashariki sisi ni kitu kimoja, ila sio kitu kimoja alafu eti tunafanana kitabia. Kwa hiyo unavyoleta ubongo flavor wako usiupeleke Kenya wala Burundi wala Rwanda. Wa Rwanda wana tabia zao, Warundi wana tabia zao, Wakenya wana tabia zao, Waganda wana tabia zao. Kwa hiyo usilete Utanzania wako ukaupeleka kule. Kwa hiyo ishi namna ya eneo Ulipo. Ni sasa mimi niende Rwanda nijifanye eti ni msela.
Wakati kule hawakujua nini. Watakutembezea kichapo.
Ushaelewa vizuri, kwa hiyo hivyo.
Okay, sawa. Tuzungumzie sasa hii pia kuhusiana na management ya Diamond Platnumz kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Management kama management ina jukumu gani? Kwa sababu unapomtengeneza msanii au unapofanya kazi na msanii, kwa sababu Sallam SK alionekana amepanda jukwani anapigizana kelele na Willy Paul na vitu kama hivyo, alafu mwisho wa siku mambo kama hayo yametokea. Management inakuwa inapaswa kufanya nini?
Yaani management ndio swala la kwanza wao kumwandaa msanii wao akaombe msamaha, au Sallam SK mwenyewe aitishe vyombo vya habari Tanzania au vya Kenya apologize.
Unavyomuona Salamu ni wa kuomba msamaha.
Hakuna msanii bila mashabiki, hakuna bila mashabiki. Na ndio maana mimi siku zote mimi ni bingwa kwa sababu naheshimu mashabiki. Huwezi ukawa msanii ukawa juu ya mashabiki. Mashabiki ndio mabosi wako. Hilo ndio swala la msingi.
Hiyo ni moja kati ya story ambayo Kenya sasa hizi imekuwa kubwa sana, watu wanazungumzia sana, na kumeonekana kuna ugomvi kati ya Wakenya na Watanzania kwa wasanii ambao tumekuwa tukiambiwa sisi tuna wasanii na tunatamba hivyo sisi kwamba tuna wasanii kuliko Kenya. Na kama unakumbuka hata Khaligraph Jones alishawahi kuwa na bifu huku masuala wakachanana na wakina Rosalie na vitu kama hivyo. Hii inatengeneza nini, yani kuonekana kwamba mpakani Tanzania na mpakani Kenya kunakuwa kuna vuta ni kuvute, kwamba nchi na nchi inaonyeshana ubabe kwamba sisi tunaweza kuliko nyinyi. Hii ukiangalia wewe ina nini? Ina chachu kwenye ushindani wa muziki?
No, kuna kitu kwamba wasanii wa Kenya ni wasanii wazuri kwa Kenya na Uganda. Hata Burundi, Rwanda wanafanya vizuri, ila kwa Tanzania hawana soko. Unaelewa maana ya soko? Ndio maana uwezo ukakuta msanii wa Kenya anapiga sana show hapa, iwe labda Mbeya, iwe Mwanza, iwe Bukoba, iwe wapi. Lakini Bongo Flava mimi naweza nikapiga show Malindi, nikapiga show Mombasa, nikapiga show Likoni, nikapiga show Kisumu, nikapiga Nakuru, nikapiga Nairobi. Kwa hiyo mziki wa Bongo Flava umeiteka nini East Africa. Kwa hiyo wao huwa wana mind kwa nini sisi hatuwezi kupiga show Tanzania.
Hata
Na ndio maana unaona wasanii wa Uganda, msanii ambaye anaweza akafanya show hapa Tanzania ni Jose Chameleone. Lakini hao wengine wote hawawezi, wakina Bebe Cool, wakina Bobi Wine hawawezi kupiga show hapa.
ndio maana hata Willy Paul alikuwa analalamika, anasema kwamba mabango kwenye yale mabillboard alikuwa amewekwa picha ndogo sana. Hii inaonyesha kabisa kwamba mvuto wa Diamond, Rayvanny na Zuchu kwenda kule ulikuwa ni mkubwa kuliko hata wasanii wa pale Kenya.
Ndio maana yake kwamba mimi nawashauri tu wasanii wa East Africa. Kwa nini Chameleone anaweza akapiga show Uganda, akapiga show Kenya, akapiga show Burundi, akapiga show Congo, akapiga show Tanzania? Ni kwa sababu ya kazi yake. Tuache hizi chuki ambazo hazina faida. Willy Paul ni msanii mkali sana, lakini Willy Paul huwezi ukampeleka Mbeya, huwezi ukampeleka Mwanza, huwezi ukampeleka Bukoba, ila kwa Kenya, Burundi, Rwanda ni msanii mkubwa. Ushanielewa vizuri. Lakini sisi Bongo Flava tumeiteka East Africa, kwa hiyo inabidi tu kusapotiana, kushirikiana, tufanye hata makolabo pamoja, alafu tuendelee. East Africa is one.
Hapo ulivyozungumza hivyo Dudu Baya, hiyo inaonyesha kabisa kwamba labda pia kwa sababu ya hilo jambo pia wasanii wa Tanzania na wenyewe ndio maana wanavimba, ndio maana unaona kama vile wakienda vile kuna mambo kama hayo, wanataka kuweka ufalme pia kwenye nchi za watu.
Haitakiwi. Ukiwa msanii penda wasanii wenzako. Ndio maana mimi sinaga ugomvi na msanii. Ndio maana mimi nikienda Kenya wasanii wote wananipokea vizuri. Hiyo akina Kolo, akina Nyashinski, akina nani, tunakaa vizuri. Nikienda Uganda akina Bebe Cool, akina Bobi Wine, akina Chameleone, kina Juliana, wote tunakuwa pamoja. Wana love. So kinachotakiwa ni kukaa pamoja, tutengeneze ngoma za pamoja. Sisi tuandae show, kwa mfano kama Wasafi Festival inatakiwa siku nyingine ilete wa Kenya. Sio, unanielewa? Na Wasafi Festival iende wapi? Iende Kenya. Ndio vitu vinavyotakiwa katika maisha ya sanaa.
Lakini unajua kuna kitu ambacho pia tukiweke sawa.
Willy Paul wakati anaimba alizuia nyimbo ya Rayvanny isipigwe. Labda hiyo pia inaweza ikawa ni chachu ya kuongeza chuki, kwa sababu alisema toa hiyo takataka, unajua zile, afu hii ni video ambayo imeenda viral sana. Labda inaweza ikawa pia ni chachu ya kuongeza chuki kwa hawa wasanii.
Inawezekana labda Rayvanny na Willy Paul hawako sawa, kuna vitu walizinguana, shanielewa vizuri. Kwa hiyo hiyo wanajua kama walizinguana vipi, lakini ile ngoma yao mi naijua ni kali, bonge la ngoma. Willy Paul pia alishai kufanya ngoma na Mbosso, si ndio? Yes. Kwa hiyo unaweza ukakuta mmefanya ngoma pamoja, lakini mkazinguana. Kuna mwingine mmeimba pamoja kwenye video, mtu anakuzingua, mkashuti video pamoja, labda unamtaka siku moja unatamasha akakuzingua. Kwa hiyo beef linaanzia hapo. Kwa hiyo siwezi kujua Willy Paul na Rayvanny ni kitu gani kili happen, sijui.
Tukienda kumalizia malizia sasa, moja kati ya kitu ambacho pia kimeleta comments nyingi sana, Zuchu na Diamond Platnumz walifanyiwa interview nchini Kenya. Hasa Zuchu akawa amezungumza moja kati ya kauli ambayo imewafanya watu wengi sana wameanza kutoa comment, wakasema hili swala la Zuchu kutoa kauli kama hii hakufaa yeye kuzungumza hivi. Tushazoea Diamond ndo anasema hivyo. Zuchu alizungumza kwamba alimtaja Harmonize afu akasema bila Diamond Platnumz Harmonize asingekuwepo hapo. Ushanielewa? So ni kama watu hawajapenda kusikia Zuchu amezungumza hiyo kauli, na umetokea ugomvi mzito sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba haya maneno tushazoea kuyasikia akiyasema bosi Diamond Platnumz, na Harmonize akawa amekasirika na alishawahi kuzungumza kwamba msio mnasema kitu kama hichi kwa sababu mpaji wa riziki ni Mungu. Kwako wewe, kwa Zuchu kuzungumza kauli kama hii kwenye nchi ya nchini Kenya, na ni kitu ambacho pia Harmonize kule alishaenda kufanya show na mashabiki zake, labda inatengeneza nini? Kwa sababu kila mmoja anajitafutia ugari wake.
Baba ni baba. Siku zote siwezi kukanusha kusema Harmonize angekuwepo bila Diamond. Harmonize tusingemjua bila nani? Dogo, inabidi tuawe na heshima. Hata kama mmezinguana, umeshatafuta njia yako, move forward, lakini heshimu kwamba bila huyu mimi watu wasingenijua. Ndio maana nakupa mfano mmoja. Awilo Longomba tungemjua sisi bila Koffi Olomide. Fally Ipupa tungemjua bila Koffi Olomide. Lakini angalia madogo anavyomheshimu nani? Koffi Olomide. So hata kama lazima uheshimu. Mimi kuna wasanii kibao hapa Tanzania nimewashika mkono, nimewanyanyua. Shana vizuri. They never appreciate. Lakini bila mimi wasingejulikana. Wengi tu akina Bestas, akina Nyandutozi, kina nani, bila mimi wasingejulikana. Lakini leo mtu anaweza mimi na unajua Tanzania kuna tatizo la huo ujinga. Appreciate mtu aliye kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Hata kama unapata watu wengine, lakini appreciate huyu wa mwanzo. Yes.
Sawa, tumalizie Dudu Baya. Neno lako sasa la ushindi kutokana na hiki ambacho kimeweza kutokea nchini Kenya, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa na maoni yao na kila mmoja ametoa oni lake kuhusiana na Diamond Platnumz kususa, kwa sababu wenyewe wanasema kasusa. Toa neno lako kuntu kuhusiana na kitendo hiki ambacho kimeweza kutokea nchini Kenya cha Diamond Platnumz kususa.
Mkataba wao siujui walivyokubaliana, lakini kwa msanii kama Diamond wa Kenya wanakupenda, anatakiwa tu apologize, kuwaomba msamaha, maisha yaendelee.